Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako. Na nena ujumbe unaitwa uaminifu wa Mungu kwetu, the faithfulness of God to us. Uaminifu wa Mungu kwetu. Yeye ni mwaminifu kwetu kuliko vile sisi tunaweza kufikiria. Mara nyingi wewe unaweza kuwa ukipitia katika hali fulani, unaweza kuwa una challenge fulani, na kwa sababu ya challenge hiyo unaona kana kwamba Mungu amekusahau au kama kwamba Mungu hakujali. Nataka nikueleze vizuri kabisa mchana wa leo. Nataka niseme, tangu wakati wewe ulipiga magoti yako hapa ama pengine popote, na ama ukainua mkono wako wakati kuliulizwa ni nani anataka kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na wewe ukasema mimi niko hapa, ukainua mkono. Listen to me very carefully. Wakati uliinua mkono kwamba umemkubali Yesu, uliitwa ukapiga magoti na ukawekelewa mkono na ukaombewa na ukashirikishwa kwa Mungu. Nataka nikwambie Mungu bado amesimama hapo hapo. Wakati uliinua mkono, wakati ulipiga magoti, wakati ulisema umepokea Bwana, yeye ako hapo na anajua hivyo, na hajui jambo lingine. Anajua wewe uliokoka na wewe ni mtoto wake na jina lako liko katika kitabu chake cha uzima. Hajui jambo lingine. Any other thing he is not interested. My goodness. Because the Bible says, I chose you, you did not choose me. Ni mimi nilikuchagua, sio wewe ulinichagua. Kwa hivyo ni Mungu alikuweka roho ya kumkubali. Wakati uliona unapiga magoti na ukainama ukasema Yesu ni Bwana, ni Mungu alikusababisha ufanye hivyo, maana tayari amekuchagua. Blessed be the name of the Lord. Nataka wakati unapopitia katika hali ngumu, wakati unapitia katika mambo mengine, labda una ugonjwa, labda unaumia pahali fulani, labda kuna shida katika nyumba yako, hiyo si kusema ya kwamba Mungu ameachana na wewe. Bado Mungu amesimama mahali pale pale, anajua wewe ni mtoto wake na hawezi kukuacha. Anaendeshana na wewe katika hiyo shida unapitia, ako hapo. Bwana wetu asifiwe. Akasema, mimi ninakupenda na nimekuchagua. Unapopita katika maji mengi usiwe na wasiwasi, maana mimi nitakushikilia, yale maji hayatakugarikisha. Praise the Lord. Akasema unapopita katika moto usiogope, mimi nitakuwa na wewe kama vile nilikuwa na Shadrach na Meshach na Abednego. Nitahakikisha hiyo moto haitakuchoma, haitakuuguza, haitakumaliza katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo nataka nikujenge katika imani ya kuweza kutambua kwamba Mungu sio kama mwanadamu. Sio kama unanisikia? Te gaida hana take. Gaida hana take. Uria mweranire o mbere we atũraga ha? Eh? Te atũraga ha? Atũraga kĩĩranĩro-inĩ kĩrĩa mweranire nake. Our God is a God of covenants. He stands with the covenant of his people.
Yeye anakaa katika yale maagano mliagana na yeye kwamba wewe umekuwa mtoto wake na kwamba umeokoka katika jina la Yesu. Huyu mtu anaitwa Yakobo alifanya mambo mengi sana ambayo hayakupendeza. Jambo la kwanza, wakati walizaliwa Yakobo na Esau, Yakobo alitaka kuchukua urithi wa ndugu yake Esau. Hapo mbeleni Mungu alikuwa amesema ni mimi nimechagua Yakobo nikamwacha Esau. Maana Yakobo alikuwa amechaguliwa na Mungu akiwa katika tumbo ya mama yake. Ni mimi nimechagua, ndivyo alisema, ni mimi nimempenda Yakobo kuliko Esau. Wewe ni Yakobo ukiwa katika kanisa. Wewe ni Yakobo ukiwa katika ufalme wa mbinguni. Wale unaona huko nje wamekataa, hawa ni Esau ambao hawajachaguliwa, ambao hawaitwa na Mungu, lakini wewe unabahatika kuwa Yakobo ambao amechaguliwa na Mungu akawacha Esau. Anawajua hata hawa, lakini wewe ndiye amekupatia the first priority, amekuita katika ufalme wake. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Glory to God. Na unajua kwamba wakati Isaka alikuwa anakaribu kufa, aliita watoto wake ili awabariki. Akamwambia Esau, Esau, enda tafuta mnyama wa porini, maana hiyo ndio ilikuwa kazi ya Esau. Ukishachukua mnyama wa porini, wewe uende umchinje, unipikie, nikubariki. Kumbe maneno haya yakasikika na mama yao Rebeka, naye akachukua huyu Yakobo akamwambia, wewe chinja kakondoo kadogo ka mnyama, pika, pelekea baba yako akubariki, na uvae hii ngozi ili asikie kama kwamba wewe ni Esau. Hiyo story mnajua, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Hakutosheka na hiyo Yakobo, baada ya kudanganya baba yake mtumishi wa Mungu, maana Isaka alikuwa na kofia mbili. Isaka alikuwa na kofia mbili. Alikuwa baba wa Yakobo na pia yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Isaac was a patriarch. Wale watu tunaita patriarchs, kina Ibrahim, Isaac, Jacob, hawa ni patriarchs. Nuhu, wale ambao walijenga madhabahu, ndio watu ambao wameweka msingi wa kujuana na Mungu na kuweza kutumikia Mungu. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo Yakobo alibariki, alikosea mtu ambaye ni mtu wa Mungu, tena ni baba yake. Kutoka hapo alichukua urithi wa ndugu yake kwa ajili ya kumpatia supu ya dengu kiharamu, na alikuwa anajua kwamba kulingana na tamaduni za Wayahudi kijana wa kwanza ndiye alikuwa anarithi baba yake. Jina la Bwana lisifiwe. Na fujo ikatokea, maana wakati Esau alikuja akakuta Yakobo amedanganya baba yake na amebarikiwa. Esau akauliza baba yake, sasa baba yangu, ni nini umebakisha? Maana mimi hukunibariki. Baba yake alimwambia, usijali, hata wewe utabarikiwa. Lakini ukweli ni kwamba ile baraka ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa imeenda na mtu anaitwa Yakobo. Blessed be the name of the Lord. Huyu ndugu yake Esau alichukua panga, akanoa panga. Na wakati alikuwa ananoa panga, mama yake akamuuliza, ya nini panga unanoa? Maana kuna kitu Yakobo hakujua. Yakobo hakujua kwamba ili urithi wake uchukuliwe na ndugu yake Esau, hakujua ilikuwa njama ya Esau na mama yake. Hukuelewa kitu hapo. Hakuna kitu umeelewa hapo. Bwana yetu asifiwe. Nasema wakati Esau alipokuja kakuta Yakobo amebarikiwa, kuna kitu hakujua. Hakujua huu mchoro wote ulikuwa umechorwa na mama yake. Tunaelewana? Na sasa anaanza kugundua wakati ambapo mama yake, blessed be the name of the Lord, wakati sasa mama yake anakuta akinoa panga na mama yake anamuuliza ni ya nini panga unanoa? Yeye alifikiria wako upande mmoja na mama yake. Akaambia mama yake, huyu Yakobo lazima nimmalize, hawezi lala leo, hawezi chukua urithi wangu na akae naye. Mama yake, maana alikuwa anajua hii, na yeye ndiye alipanga, Akaona kumbe kijana atauawa sababu yangu, akakimbia akamwita, akamwambia, Yakobo, Esau ananoa panga pale, si unamuona eh? Ni wewe ananolea hiyo panga, amesema atakukatakata. Toroka haraka, bio tena, pitia njia hii, uende mpaka kwa mjomba wako kule Haran, uende ukakae huko mpaka wakati huyu mtu atakapokufa, ama wakati ambapo hii hasira yake itatulia. Yakobo akatoka akaenda bio, akaenda bio, hana chochote, ako tu kama wewe na mimi. Na wakati Yakobo anatoroka, ako na ile tunaita guilty conviction ama guilty consciousness, because he has already cheated his father who is now dead, and he cannot go and talk to his father anymore. Amedanganya baba yake na baba yake amekufa, hawezi kwenda kwa baba yake akatubu. Hiyo sasa inamkula, ni dhambi iko ndani yake. Ya pili, amechukua urithi wa ndugu yake kwa njia isiyofaa. Hiyo ni kosa la pili. Amefanya mambo mawili mabaya na ametoroka. Lakini kitu ambacho hakujua, listen to me, kitu ambacho kilisahaulika kwa Yakobo ni kwamba Mungu kuna mambo alikuwa amesema wakati Yakobo alikuwa katika ndani ya tumbo ya mama yake. Wakati Yakobo alikuwa katika tumbo ya mama yake, Mungu alisema ni mimi nimempenda Yakobo na sikumpenda Esau. Kumbe upendo wa Mungu bado uko na Yakobo, hata wakati amedanganya baba yake, hata wakati amechukua urithi wa ndugu yake, upendo wa Mungu haujapungua. Kwa nini? Maana Mungu ana njia ya urejesho. Kama ukienda kando na Mungu, Mungu ana njia ya kukuturn round and to bring you back home. Kwa hivyo Yakobo akaenda, anasikia ni mwenye dhambi, ako na shida zake, ameenda, imekuwa usiku, amelala pahali. Mahali amelala paliitwa Luz, akalala pale, na usiku akasikia shingo yake inakaa baya, katafuta jiwe moja pale, jiwe, akaweka jiwe hapa, ikawa ndio pilo yake, akalala pale sasa. Na wakati amelala pale kwa kichaka peke yake, msituni peke yake, Yakobo katika moyo wake anajuta, anasema kama ningalijua singedanganya baba yangu, kama ningalijua singedanganya ndugu yangu. Sasa niko na mashaka na niko peke yangu. Yeye anadhani ako peke yake kwa sababu ya dhambi na makosa, lakini akiwa katika usingizi, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaleta ndoto kwake, na kwa ile ndoto akaona ngazi imeshika juu pahali Mungu ameketi mpaka hapa chini. Na Yakobo akaona malaika wanashuka kutoka mbinguni wakienda juu, wanashuka wakienda juu. Akiwa kwa ndoto akiangalia hivi, sauti ikatoka pale juu kwa Mungu ikamwambia, wewe Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka, na wewe ni mtoto wangu, na mimi nitakubariki, na wewe nitakuwa pamoja na wewe na sitakuacha. Ai, my goodness. Listen to this. Unaona Mungu anasema, I'm the Lord God of Abraham your father. The land in which you lie I will give you and your descendants. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Akamwambia, mahali umelala sasa, hiyo nitakupatia, itakuwa yako na hiyo nchi yote, wewe pamoja na watoto wako. Na saa hiyo yeye anatetemeka, amefanya makosa. Your descendants shall be as the dust of the earth. Mungu anaanza kutajia mtu huyu baraka zake. Watoto wako watakuwa wengi kama mchanga wa baharini. Mtu ambaye anatetemeka, mtu ambaye anauoga. You shall spread to the west and to the east. Wewe utajaa, utaenda mpaka wa west na upande wa east, utajaa huko kote. Akamwambia, I'm with you and will keep you wherever you go. Niko pamoja na wewe na popote unaenda nitakuwa pamoja na wewe, usijali. Mimi ndiye nilikuchagua ukiwa katika tumbo ya mama yako, na kwa hivyo mimi ndio nitakuwa pamoja nawe. Yale umetenda, umetenda kwa ujinga wako, yale umetenda, umetenda kwa tamaa yako, hiyo ninaweka kando, lakini ninasimama na jambo moja. Ni mimi nilikuita, ni mimi nimekuchagua, wewe ni mtoto wangu, sitakuacha, nitakuwa na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of Aramakatoposia. Yani umefanya dhambi na umefanya makosa. And wakati umefanya makosa, Na wakati ambapo unaona hata hufai, umefanya mambo hata hufai, ati wakati huo ndio Mungu anakuletea ndoto na kukuambia, mtoto wangu, mimi ninakupenda, ni mimi nilikuchagua, nitakubariki, nitakuwa na wewe na nitaendelea na wewe na sitakuacha. Watoto wako nitawabariki, watakuwa wengi. Mahali ambapo huko nchi hii yote nitakupatia pamoja na watoto wako. Yakobo akashangaa. How faithful can God be to us? God is very, very faithful. Katika unyonge wetu na katika udhaifu wetu, katika maisha yako ya mawazo yako. Nasema, I am with you and will keep you wherever you go. I will not leave you until I have done what I have spoken. Rama Kotriana. Sitakuacha mpaka nitende yale nilisema nitatenda kwako. If healing is your portion, I will not leave you until I have healed you. Kama nimesema uponyaji ni thawabu yako, by the stripes of Jesus Christ you are healed. Therefore then, ria katoriana, hata uende wapi, hata ufanye nini, nitahakikisha nimekuponya. Why? Wewe ni mtoto wangu. Unaweza kuwa na uoga, unaweza kuwa ukitetemeka. Unajua wakati Mungu anaongea na Yakobo, Yakobo anako kwa kichaka na anatetemeka. Mimi nimefanya makosa, mimi nimefanya dhambi, sasa nitatokea wapi? Hii makosa ndio inifanya ndugu yangu achukue panga atake kuniua. Mungu anamwambia wachana na hiyo, kumbuka mambo yetu na wewe ya kwanza, nilikuita na wewe ukaitika, na wewe ni mtoto wangu na mimi ni baba yako. Yale nilisema lazima nitayatimiza. That's the God we serve. Huyo ndiyo Mungu ambaye sisi tunafanya nini? Na wakati watu hawana neno hili, wakati wa Kristo hawana neno la kujua uaminifu wa Mungu kwao, many pastors, and I can say this without any fear of contradiction, that many pastors and reverends and bishops and apostles, they are taking advantage of this ignorance. Maana wanaona wewe uko na kutokujua, huelewi Mungu na maagano yake. Kuna wahubiri wanajiita maapostle, mabishop, maako bishop, anakutekea advantage. Yaani anaona wewe hujui, kwa hivyo wacha nikudanganya na Biblia. Wakati unapitia katika shida na kwambia unajua hii ni uchawi, kuja hapa ni kufanya deliverance, ni kutoa hii ni uchawi, hii ni kurogwa umerogwa, hii ni mtu aliongea fulani, hii ni mtu alisema jambo fulani. I can call that rubbish. We have been delivered. We have been called of God. Tumeitwa na Mungu, ametuokoa, ametukomboa na damu ya Kristo. Yesu ameshuka kutoka mbinguni, akaangikwa msalabani, damu ikamwagika, akamwaga damu, taji juu yake, viboko akapigwa. You can't give me any nonsense after that. Hawezi kunichukua mimi na hii Biblia uweze kunidanganya. Ati ushike hii Biblia waje kuniambia Kamuri, ukiona hivyo ni kwa sababu baba yako alifanya hii. Kamuri, ukiona hii mama yako alifanya hii. Ukiona hii nyanya yako alifanya hii. Ukiona hii kuna mtu aliongea hivi. Ukiona hii kuna mtu alisema hii. Mimi nasema kwa hii nini, kwa hii mtandao, na nasema kwa TV, wewe pastor, wewe bishop, wewe archbishop, wewe apostle, don't take the advantage of peoples of God because they have been delivered, they have been called. Pana danganya watu ati ili upate pesa. Hata sisi tukitaka pesa kama wewe tutapata. Tutachukua hiyo nyungu na kudanganya watu. Tuage nyongo tukagwithia thi. Tena ili mito la buja. Tekuja ni kufanya deliverance. Deliverance gani? Deliverance gani? Wewe niambie deliverance gani? Yesu alifanya kazi gani? Kazi ya msalaba ilikuwa nini? Wakati alisema imekwisha, Yesu alimaanisha nini? Tuambie hiyo, kama wewe ni apostle, kama wewe ni archbishop, Kama wewe ni bishop, tuambie. Ni nĩtwĩrwo Jesu akuaga wake, thakame yarĩ yake, akiuga ũhoro nĩ wathira. Oigaga atĩa? Wakati Yesu alisema imekwisha, alimaanisha nini? Nauliza kwa hii YouTube, wakati Yesu alisema imekwisha, tueleze ni nini ilikwisha. Nigetha ili utuite tufanye deliverance, ili utuite uanze kuvunja manyungu na kusema tumerogwa, na kusema kuna watu waliongea maneno juu yetu. The Bible says in the book of Romans, if anyone is in Christ Jesus, he is a new creation. The old is gone, and behold, every other thing is new. Katigwo Jesu aroiga. Jesu aroiga atia? Eh? Angĩkorwo mũndũ nĩ atuĩkĩte wa Kristo, atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. What does that mean? Kaĩ nĩ nditaraigua kĩrĩkanĩro gĩkĩ? Njogu. Na mĩaka ĩno yothe, I don't understand the Bible with all these years. You want to tell me? Ya kwamba is any person is in Christ Jesus, he is a new creation. The old is gone and behold everything is new. Mũndũ arĩkia gũtonya thĩinĩ wa Kristo, atubĩre thakame-inĩ ĩyo ya Jesu, atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ ma tene nĩ mathiru, rĩu maya mangĩ mothe nĩ merũ. Tiga kũgĩra maũndũ na kũrĩa ũkĩndehagĩra na gũkũ. Mimi nimeenda pande ya Kristo, nimeingia kupitia. Hebu niwaulize, niĩ no nyende njetĩrwo mabishopu na maaskofu othe ndĩmahunjĩrie nginya maaposto, ndĩmere you are doing wrong, you are doing a mistake. Sababu naona mtu ana shida sasa unatake advantage. Si ni kama mahospitali siku hizi? Si ni kama hospitali? Juzi nilienda pahali hapa, nilikuwa na shida ya tumbo kama miezi sijui sita sijui ngapi imepita. Hey, ndina mutiamenya nda yakwa na niko huita ngarwara. Sasa wakati nilienda nikatumwa kwa daktari fulani hapa Nakuru. Na huyu daktari pahali amekaa naona ukija. Sasa nilifanya makosa, nilienda na hii gari kubwa Prado. Wakati aliona Prado imesimama pale, nikaingia, akajua pesa imekuja. Akaniambia kuniona ni 5,000. Nikamwambia shika. Akaniambia sasa nitakupiga picha ya tumbo hiyo yako, picha mbili. Moja nitapitisha nyuma, nichukue hii large intestines, hii ni kubwa, mara hii kubwa na hii ndogo, na ingine kupitia hapa nione kule tumbo mahali chakula inakaa. Picha moja ni shilingi 25,000, 25,000, 50,000 unipatie. Nikamwambia, oh daktari, thank you very much, that's good. Umesema picha mbili, moja 25,000 na hiyo ingine 25, yote 50. Ah, hiyo ni simple. Wacha niende, nitakuja kesho. Sababu ameona nini? Sasa anacheza na akili ya nani? Na kwanza ananiambia unajua hii kuna magonjwa inashika watu wazee, mwishowe inakuwa ni kansa, mwishowe inakuwa ni nini, mwishowe wanakufa. Hata saa hii hatujui kama labda ni kansa ama nini uko naye. Fanya hii maneno tufanye kwa haraka kabla hii mambo haijaenea. Ananitisha, ananitisha ndio nitoe pesa. Na kuna wahubiri wanatisha watu watoe pesa. Unatishwa mpaka unatoa pesa. Utaniwacha hapa kwa hii madhabahu, utaenda utapeana pesa yako na utarudi vile huko tu. Hata kama hutarudi hapa talent, utaenda pahali pengine na utakuwa hivyo tu. Hakuna kitu utasaidika. Usaidishi iko hapa na jina la Yesu Kristo na damu ya Kristo peke yake. Surely Yakobo akasema hakika Mungu yuko mahali hapa. Wakati aliona hiyo ngazi na malaika na akasema na mahado haha hena Ngai, mahali hapa hakika kuna Mungu, na mimi sikujua, nilikuja hapa nikalala bila kujua. Biblia ikasema ya kwamba yeye akasema hapa ni mahali pa ajabu na hakuna kitu kingine, hapa ni pahali pa Mungu na hii ni mlango wa kwenda mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema kwamba ile jiwe alikuwa amelalia hivi, asubuhi akalichukua, akalisimamisha, akachukua mafuta anointing oil, akaimwagia, akasema hapa ni nyumba ya Mungu.
Nimetoka hapa, hata kama nina dhambi, hata kama nina makosa, hata kama nimedanganya baba yangu, hata kama nimedanganya ndugu yangu, ninatoka hapa kama Mungu ameninenea. Akasema, na mahali hapa Mungu, nikienda na nirudi nitakujengea kanisa hapa. I'll build a temple here. Akaita mahali pale, akapaita, palikuwa panaitwa Luz, akapaita Betheli. Betheli hetagwo Luz, akiheta Betheli. Betheli ni kuga atia? Nyumba ya Ngai. Wewe uko na shida na matatizo, unafikiria juu ya magonjwa yako na ya mtoto na ya nini, na Mungu anakuambia hapana, mimi Elder Kibe nakupenda, wewe ni mtoto wangu, nitakubariki. Liwe liwalo, nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe liwalo, nitafanya nini? Nitakubariki. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia vizuri katika hilo neno katika kitabu cha Waibrania 11, Waibrania 11 tutasoma mstari wa 21. Kwa imani Yakobo alipokuwa karibu kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Jina la Bwana lisifiwe. Unajua, baada ya Yakobo kukaa alizaa watoto 12, na kati ya watoto wa Yakobo 12 mmoja aliitwa Yusufu, na Yusufu ndiye aliuzwa akaenda kule Misri. Na wakati Yusufu alipokuwa kule Misri, kule mahali ambapo kunaitwa Haran, mahali walikaa, kukawa na njaa. Wakati kulikuwa na njaa, ndugu zake walienda kutafuta chakula kule Misri, na wakamkuta Yusufu ndugu yao ambaye walimuuza. Yusufu akajijulisha kwao. Ile pesa walikuja nayo kununua chakula, anawarudishia pesa na anawapa chakula. Baadaye akajijulisha kwao, ni mimi ambaye mliuza. Na sasa kwa hivyo Yusufu akawatuma, akawauliza, baba yangu Yakobo bado yuko? Wakamwambia bado yuko. Yusufu akasema, nataka sasa muende mulete baba yangu hapa. Badala ya nyinyi muwe mkija hapa Misri kuchukua chakula, nataka sasa mimi nyinyi muje tukae hapa Misri, maana mimi hapa ndiye prime minister, mimi hapa ndiye mkubwa. Wakahama wote wakaja. Huyu ambaye anaitwa Yakobo akaja sasa na jamii yake yote. Hapo ndipo wana wa Israeli walipoingia kule Misri, waliingia hivyo. Ni Yakobo aliingia Misri pamoja na watoto wake, kwa sababu kulikuwa na njaa nyumbani, ili aje atorokee njaa, na kijana yake ameshakuwa prime minister. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Na Biblia inasema huyu mtu ambaye anaitwa Yakobo alikaa Misri pamoja na mtoto wake Yusufu. Na mstari wa 48 inasema ya kwamba huyu 40 ndio 48 inasema ya kwamba huyu Yakobo alimuita Yusufu siku moja. Sikia hapa vizuri, kamuita Yusufu Yakobo. Yakobo amenenewa na Mungu pale, tumesikia, si ndio? Yakobo alinenewa na Mungu pale pahali alilala, si ndio? Na akaambiwa nitakubariki, na akaenda. Kaenda kukaa kwa mjomba wake mpaka kurudi. Lakini Biblia inasema hivi, wakati ambapo chakula kulikuwa hakuna na wakaenda Misri na wakakuta Yusufu pale, Yakobo aliendelea akawa mzee. Wakati alipokuwa mzee akakumbuka ile ndoto. Wakati alipokuwa mzee akakumbuka ile ndoto ile aliota pale Betheli, na akaita hapo Betheli. Akakumbuka hiyo ndoto Yakobo. Wakati alikumbuka hiyo ndoto akamuita Yusufu, akamwambia Yusufu, mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi Mungu alinitokea nikiwa ninatoroka kwetu nyumbani, na kuna mambo aliniahidi. Sasa mimi niko karibu kufa, tafadhali Yusufu, usinizike hapa Misri, usinizike hapa Misri. Nikifa unirudishe mpaka kwetu, unizike huko. Yakobo akaririkana Ũrĩa Ngai amumĩrĩire na ũrĩa amwĩrire. Na rĩu nĩ akũra atonete maũndũ macio, amezeeka kabla hajaona mambo hayo. Na sasa maana amezeeka na ako karibu kufa, akamwambia Yusufu, Yusufu, mimi Mungu alinitokea na kuna mambo aliniahidi na haijatimia, sijayaona. Lakini sasa mimi nikifa, ulete unizike kwetu, usinizike hapa. Ya pili, leta watoto wako niwabariki, because I believe that what God told me must come to pass. I have not seen it, but I know it will come to pass. Yeye aliniahidi ya kwamba nitakuwa na watoto wengi kama mchanga. Yeye aliniahidi ya kwamba nchi hiyo ambayo inaitwa Palestine ama Promised Land atanipatia yote. Aliniahidi. Kwa hivyo leta watoto hawa ni wabariki, maana that's now the generation that is going to take over the blessings that God spoke to me. Blessed be the name of the Lord. Na akaleta watoto wawili wake Yusufu, akaleta watoto wawili kwa mtu anaitwa baba yake Yakobo. Na wakati alileta walikuwa watoto wawili, mmoja alikuwa anaitwa Manase na mwingine alikuwa anaitwa Efraimu. Manase ndiye alikuwa mkubwa na Efraimu ndiye alikuwa mdogo. Wakati walikuja hapa na huyu mzee haoni, akafanya hii mkono wake namna hii, namna hii, hebu kuja hapa, kuja hapa Geshoke, kuja hapa Geshoke, kuja hapa Baba Mary Bogo, kuja hapa, kuja hapa. Wakaletwa hapa, kuja hapa, pigeni magoti hapa, angalieni mambo ya ajabu. Watoto wakaletwa hapa, Yusufu akaleta watoto wake kwa baba yake Yakobo. Yakobo anakumbuka ndoto lile aliota. Yakobo anakumbuka Mungu male mambo alimwahidi na akamwambia yeye atakuwa na watoto kama mchanga wa bahari, na kwamba atajaa east na atajaa west, mambo hayo na hajayaona bado, lakini akawa na imani hata kama sijaona, maana ni Mungu alisema itatukia, itafanyika katika jina la Yesu. Kwa hivyo akaambia Yusufu, Yusufu, nikifa usinizike hapa, unizike kwetu nyumbani kule Palestine. Number 2, leta vijana wako ni wabariki. Wakaja. Huyu ndiye mkubwa, huyu ndiye mkubwa anaitwa Manase. Huyu ndiye mdogo anaitwa Efraimu. Na kulingana na tamaduni unabariki mtu na mkono gani? Unabariki mtu na mkono gani? Wa kulia. Sasa Yusufu,
Angalia hapa vizuri. Huyu ndiye mkubwa first born. Na huyu ndiye mdogo. Sasa Yusufu alikuja akawapata hivi, maana anajua mkono wa kulia ni gani? Msiratiwe. Anajua mkono wa kulia ni gani? Na ndio unabariki mtu, si ndio? Kwa hivyo akaleta nani hapa mbele? Akaleta Ibrahim. Maana sasa Ibrahim ndiye mkubwa. Lakini wakati Yakobo alianza kuomba akafanya mkono hivi. Yakobo akashika mkono wa baba yako, amini nani? Yusufu akashika mkono wa baba yake kuutengeneza ili mkono huu uwe kwa huyu mkubwa na huyu uwe kwa huyu mdogo. Lakini baba yake akasema hapana, hata kama sioni ninajua kile ninafanya. Hata kama sioni ninajua kile ninafanya. Nakwambia umebarikiwa hata kama Mungu wako haoni. Hata kama nani haoni, umebarikiwa. Na kama umebarikiwa, umebarikiwa katika jina la Yesu. Kama umebarikiwa, umebarikiwa katika jina la Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Ambia mwingine, kama nimebarikiwa, nimebarikiwa. Kama nimebarikiwa, nimebarikiwa. Kama Mungu ameongea, ameongea. Yakobo hakuvunjika moyo. Mungu alimuongelesha wakati yeye alikuwa ametenda maovu na mabaya. Lakini hata wakati alipokuwa mzee hakusema ya kwamba maana nimezeeka na ninaona Mungu hajanitendea, labda ile madhambi yangu na makosa yangu imezidi. Hapana, bado Yakobo alisimama na ahadi, akasimama. Kile ajue ni ati Mwathani ni ajere, kile ajue ni ati ni akili atia, kile ninajua ameniahidi, na kama ameniahidi nitasimama na hiyo katika jina la Yesu.
Na kupitia Ephraim na kupitia Manase, taifa la wana wa Israeli likawa kubwa na likajaa katika nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Nataka nikuambie mchana wa leo, Mungu wetu ni mwaminifu kwako. Hata kama mambo yamekuwa yakienda namna gani, yeye bado ni mwaminifu. Ambia mwingine, Mungu bado ni mwaminifu. Mwambie bado ni mwaminifu. Huna haja ya kutishwa na mtu. Usiwe na haraka. Yakobo hakuwa na haraka, aligojea. Wacha haraka. Hata kama unaona kuna mambo yako ni kama yamesimama, kama unaona kama biashara yako haiendi vizuri, kama unaona kama nyumba yako haiendi vizuri, wacha haraka. Simama kama Yakobo, nyumba yangu haiendi vizuri, lakini Mungu ameniahidi. Watoto wangu hawaendi vizuri, lakini Mungu ameniahidi. Biashara yangu haiendi vizuri, lakini Mungu ameniahidi. Ambia mwingine, nimeahidiwa. Hata kama huu ufalme haukuji wakati niko uhai, huu ufalme ukae mpaka niingie kaburi, bado nitaamka na nitatawala tena. That is my faith. Blessed be the name of the Lord. Nimeahidiwa ufalme mwema. Bwana yetu asifiwe sana. Zile ahadi Mungu amefanya kwako, atasimama na hizo ahadi mpaka dakika ya mwisho. Wewe usivunjike moyo, wewe usikate tamaa, simama na neno la Mungu, maana atatenda katika jina la Yesu. Nataka uinue mkono wako juu, mikono yako miwili, sababu nataka kukubariki in the name of Jesus. Glory to God. Rama karapoposia.